Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Day nyingine nzuri sana, niko na yule jamaa ambaye aliwahi kutuambia kwamba Alikiba hawezi kufungua media na ikitokea akafungua radio wala TV apigwe mawe mpaka kufa. Ndio huyo hapa anaitwaga Bob RJ Boroja. Inakuwaje kaka?
Bob Brand jamani.
Shwari.
Sana mwanangu, vipi haraka?
Pole sana kaka, umekuwa mnyonge sana.
Sio unyonge mzee, sio unyonge. Sisi siku zote WCB hatuage wanyonge, wewe unalijua. Ila mambo yamekuwa mengi sana mpaka tunakuwa tunafanya harakati nyingine za maisha. Kwa sababu sasa hivi hatuna cha kuongelea. Makomasava manini yote yako mjini. Sasa tunaongea nini wakati kitu kinaenda mjini?
Na mtangazaji pia mmechukuliwa, inauma.
Mtangazaji nani huyo? Yule mtoto mdogo, afu jana mimi namshangaa sana Mino. Yaani yule katika watu yani chati ile ya watangazaji nakwambia hiyo kwamba katika chati ya watangazaji pale Wasafi, yule dogo hayupo kwenye top 5. Si pale aondoke Kitenge, aondoke Edo Kumwembe. Yaani aondoke wale ma legend. Ndio utasema kweli umetugusa panapo.
Lakini si mtoto mdogo alikuwepo pale pale Wasafi.
Yaani una depend, unajua mtoto mdogo ndo anakuwa na tamaa. So yani watoto wadogo tamaa zipo, lakini kwa hawa wakubwa ndio. Afu sisi kwa sasa hivi Mondi amerudi kwenye mziki, si ndio? Sisi ni mtu na ratiba zake. Ndio maana nyie kama vile mkatuotea kwamba Mondi amerudi kwa ratiba zake na nyie ndio mnafanya kama vile mnataka moja kwa mambo ya media. Akija kurudi kwa media usichangae nikawabeba wote hata huyo Kikeke mwenyewe. Kwa hiyo yani mtulie. Simba sasa hivi yuko kwenye media tour na Komasa hapa manini. Hiyo mambo ya media nini kwenye media yake Wasafi, mumwache kwanza.
Ulivyosema hapo kwamba eti Ali angemchukua Maulidi Kitenge ndio ingeonekana big deal. Kuna tetesi za kwamba kuna namna Ali anataka kuipata saini ya Kitenge. Sijui umezisikia hizo za ndani kabisa hizo.
Kaka, hivi unachukulia kumchukua Maulidi ni kitu cha kitoto eh? Maulidi yeye ni brand.
Kama mtu kaweza kumchukua Salim Kikeke shekhe, atashindwa na Maulidi kweli?
Kafanyaje?
Kaweza kumchukua Salim Kikeke kumtoa London kumleta Bongo, anakuja kufanya kazi Crown.
Sasa yeye ndo akachukuliwa, wewe ndo kamchukua Salim. Ile media sisi tunavyojua ya Salim Kikeke baba. Wewe mnavyosema kamchukua tunamshangaa. Ile media sisi tunajua kwamba ya Salim Kikeke. Hivi unajua BBC mzee wangu au unaongea? Wewe anaweza kumchukua mtu BBC? Ile media ya Salim Kikeke. Ndio maana mimi sisi ndio nikasema akifungua TV mnipige mawe mpaka nife. Ndio maana hadi hamjanipiga mawe kwa sababu media sio yake. Kwa hivyo mngekuja kupiga mawe.
Hakuna anayefahamika kuwa ndo mmiliki wa Crown isipokuwa Alikiba. Kwani wewe hizo stories za kwamba Kikeke ndo mmiliki wewe umezitoa wapi?
Sasa sisi ndo watu wa ndani, sisi ndo tunaongea. Afu hapa tuko Kariakoo, hawa watu wa Kariakoo wenyewe ndo wanatoa siri, si unajua? Mimi watoto wa Kariakoo mimi na ball nao, watoto wa Alikiba na ball nao all time wanaongea. Sasa wewe mwambie atafute tafute watu wake wa chini wanaongea anajua siri zake. Hebu bwana tuongee mambo mengine. Kuna mambo kibaya kuongea, sio hayo ya media. Media uchwala.
Sasa hivi Alikiba anawaonyesha bwana kwamba pesa anayo na ana uwezo wa kufanya chochote kile. Amemchukua hadi Mwijaku kumtoa Clouds. Unajua pia Mwijaku ni entertainer mkubwa sana, kumchukua sio kitu easy. Eh?
Mwijaku ni influencer, sio entertainer, sio kwamba ni mtu wa hivyo. Afu kitu ambacho takiwa nyie mkijua watu wa media, hata wewe media yako Mino TV inaenda mjini. So takiwa ukijua hicho na uende nacho mjini. Kuna watu wengi wanajua, kuna vitu vingi vinajua. Kuna mtu alijua kama Mchaga OG atakuja kuwa leo nani best pale Wasafi. Mtu kama kina Mota Unsanya. Yaani kuna madogo ambao wapo street huko wanajua kuliko hata wakubwa. Wangechukuliwa wale zeni wafanye vitu vizuri, mwisho wa siku mambo yatakuja yataendelea. Lakini unasema unaenda kumchukua mkubwa zaidi ya mkubwa, wao wadogo watachukuliwa na nani? Kwa hata wewe media yako ikikuwa itafuta madogo janja, waweke pale wapeleke mjini, afu ndo baadaye waje wachukuliwe wale. Ndio kitu tulichokuwa tunafanya. Yule dogo alomchukua Kiba alikuwa hajulikani na mtu yoyote hapo hapa mjini. Lakini kaja Wasafi ndo Alikiba kamuona. Kwa hiyo issue nayo uende nao mjini kwamba tuchukue vitu vidogo tuvikuze, then ndio vija kuwa global. Usichukue.
Lakini so, wengi ni wadogo wadogo ambao sasa hivi tunaona pale Crown wameanza kupata jina kubwa. Hata Pablo kweli Manara TV alikuwa anafanya vizuri, lakini Crown ni kama ameanza kufanya vizuri zaidi, na hata huyo Hans Raphael na wengine tunaona kidogo kutambulishwa kuwa Crown kama imewaongezea kitu fulani hivi. Huoni kwamba zile tetesi za kwamba pale Wasafi ana mpango wa kusepa na wote inawezekana?
Kwanza kitu tu ambacho ukijui, hao waganga wenu wako kwetu sisi Muheza Tanga. Ndio maana hiyo media yenu vitu vya kwanza imeenda kuanzishwa pale Tanga. Pale Muheza ni kwetu, alienda Alikiba na media yake ya nini ya Magoroto kule, wakaenda na kina Mwija kina nani. Pale ni kwetu sisi. Mimi hadi wazee wangu sasa pale ameniambia ameenda za chini chini, ameenda kuombaomba wazee wapige pige vitu ili Simba la Masimba Dangote asifanye kitu. Uliza mtu yote Babu Brand ni mtu wapi? Mimi
Kumbe Simba anapigaga vitu sana eh? Mambo.
sio Simba huyo mtu aloenda kule kwetu Muheza.
Sasa umesema ameenda kusema kule ili Simba siweze lolote, sasa siweze.
Ndio hicho kwamba ameona hamwezi sasa, hamwezi kama alivyosema mwenyewe.
Hamwezi wakati mtu mmoja kaishasepa naye Babu Roja.
Kaka, hao watoto wadogo wa nini? Angalia chati, angalia Wasafi TV sasa hivi iko wapi? Angalia chati za
Lakini unaamini kwamba sasa hivi Wasafi hawamiliki mtangazaji Mwenye CV kama ya Salim Kikeke, si ndio?
Nani aliyesema kwamba yule Salim Kikeke ni mtangazaji wa Clouds? Nani?
Si ametambulishwa kama mtangazaji wa Crown Media?
Sasa ndio nakuja kuambia hapo, wewe kwa akili yako, mindset yako, mtu aliyotoka BBC anaweza akaja kutangaza kitu kidogo kile?
Ni makubaliano tu shehe, yawezekana wamekaa wakakubaliana.
Ndio nakwambiaje, hayo makubaliano ndio kuna mtu nyuma. Pengine ni huyo Milan nani, Salim Kikeke. Sisi wote hatujui, lakini mwisho wa siku uje kujua hilo kwamba pengine ndio huyo. Sasa katika moja na mbili, akili tu ya kibinadamu waze. Wewe mimi si mtu bwana, umesoma bwana mimi.
Lakini vipi umetuambia Diamond yuko busy kwenye upande wa muziki, na kwa kweli tunaona the way Komasava inavyofanya vizuri, ni ngoma ambalo limeenda worldwide, linatikisa dunia kwa sasa. Ukiambiwa kupitia Shazam usitazame ngoma ambazo zinafanya vizuri kimataifa, Komasava Diamond Platnumz ipo katika zile top 5. Vipi kama shabiki unaonaje hizi mambo kwako, inakupa picha gani?
Hizi sio mambo la kunipa picha, hizi ni mambo tunazojua. Sisi tunajuaga tunafanya siku zote. Always we do bro. Sasa sisi yani katika moja na mbili hivyo tunaona vitu vya kawaida. Ndio maana juzi aliweka pale status yake Mondi akasema nimewashika wapi? Kwa hiyo ni maisha kina Burna Boy kina nani wote.
Lakini una uhakika kwamba Diamond amewakaba koo akina Burna Boy? Kwa sababu tunajua akina Burna Boy ni wasanii ambao hadi sasa wanafanya show kwenye viwanja vya kimataifa, wana uwezo wa kutangaza show kwenye kiwanja cha Manchester United kikajaa, tiketi zikawa sold out. Akina Wizkid wanafanya show kwenye maarena. Bado Diamond tunamuona anafanya vizuri kwenye hizi charts za kwenye digital platform. Inawezekana kweli Diamond tutegemee na yeye siku moja kufanya show kwenye arena kama kweli amewakaba koo akina Burna Boy, akina Wizkid?
Ya unajua mimi kama mdau, na mara nyingi nakwambiaga mimi ni mdau, mimi sio chawa. Mimi ni mdau na naangalia sehemu ambayo iko fact. Mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye hatakiwi yani hata kumwani, hata hivi tunapomuongelea tuna disrespect bro. Mtu kama Mondi anaimba Kiswahili. Anasema Kiswahili mpaka kipenye dunia nzima bro. Sisi hard things.
Sio hizi.
Sio kitu kidogo. Sasa ndio maana akaja safari akawaingilia kivyote vyote. Kiswahili yenyewe si hamjui, mtaimba tu. Koma sava mini au akapiga huko sijui na mastedi, kapiga lugha ngapi? Zimepigwa lugha saba pale kwa ile koma sava. So msichukulie vitu vidogo vidogo kaona nyesi hamtaki kuelewa Kiswahili, mtaelewa sasa Kichina, mtaelewa Kifaransa, mtaelewa Kihindi, mtaelewa vyote. Lugha ngapi zimepigwa koma sava? Ndio maana unaona imeenda global kwa sababu kawagusa watu wote duniani.
Hivi kwa haraka haraka unaona Diamond kwa Bongo sasa hivi tunaweza kumfananisha na msanii gani au kwa East Africa?
Diamond hapa Bongo unaweza kumfananisha na Diamond mwenyewe. Hana wa kufananishwa naye bro. Hana wa kufananishwa naye. Ndio maana hao wote wanakuwa wanafanya vikikikiki hadi wamkute, lakini hawawezi. So mimi tutakusema kwamba huyu mtu tumuheshimu, tumpe heshima yake, kwa sababu kuna watu wengi wanaishi kupitia yeye. Umeona bana? Kuna nchi yetu yenyewe inaheshimishwa kupitia yeye. Ndio maana hata juzi Makonde eti alijifanya anamwalika eti Simba kwenye shughuli yake. Umetoka juzi kunisema bro, eti kwamba oh mimi siwezi kufanya hichi na hichi na hichi. Wewe sijui ni mnafiki sijui ni, afu leo tena unanialika kwenye shughuli yako. Wewe kuweza? Yaani mimi umetoka kunisnitch juzi, afu kesho kutwa unaniita kwenye shughuli yako. Ndio maana Simba akasema ili mtoto nimuoneshe kama mimi sio mjinga kiasi hicho.
Yule si baba bwana, baba una kusamehe tu na maisha mengine yaendelee.
Wewe unaweza ukabishana na baba yako status. Kwa ndio maana akamwambia ikamwalika kule, lakini Simba akamuonesha mimi niko zangu huku na kina nani. Jamani nye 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 nye. Unamjua wewe? Wanapiga tu vitu vya Young Stunna huko. Mpaka Young Stunna mwenyewe ameona huyu Simba la Masimba huyu sio mtu mzuri. Oh, kuna watu wajeuri kama wa South, lakini wote wamejishusha.
Hivi unadhani nini ambacho kinamfanya Diamond anazidi kuwanyoosha wasanii wa kimataifa kila siku?
Always Diamond ni hard worker bro. Hicho kitu chote naweza kusema kwamba ni mtu hakati tamaa, yani ni hard worker, na ndio maana mimi nakwambia Diamond ni inspiration ya watu wengi. Kwa yule ni hard worker, ndio maana kinafanya watu wanakuwa wanaenda mjini na wanamuona. Iko tu.
Kwa yote ambayo yanafanyika Crown kwa sasa, unahisi Diamond nini ambacho anaandaa?
Yaani anachoandaa Diamond Platnumz Simba nawaonea huruma sana, kwa sababu kinachotokea anaweza akaja hata akaivunja hiyo crown yenyewe. Sababu wenyewe wanajua tumefanya timbuli ngapi huko kuwachukua ma legend watu wazito wazito kina Maulidi Kitenge, kina Modo Kumwembe, kina nani, wote wako pale, kina Oscar Oscar. Sasa tutakuja tushindwe kuwachukua kina Rafaeli sijui nani, watoto wadogo.
Kikeke mtamweza?
Kikeke yule sio mtu, yule sio mtu wa pale, yule ni ona. Sasa utamchukua ona. Ndio maana kumbe tukichukua ona na maisha tumemchukua na nani yote.
Lakini unavyoongelea issue ya Ona, hata kwa upande wenu pia stories zinadai kwamba ile haiko sio ya Simba.
Hajaonekana pale sasa. Mtu aje pale.
Inafahamika bana.
Nani alienda kuonekana kwa media pale kila saa, katukio kadogo yupo nyuma, katukio kadogo yupo nyuma. Basi nyesi mnasema ya kusaga, kusaga basi na yao pale Wasafi. Lakini hatumuoni. Lakini Kikeke sasa hivi Kiba atakapokuwepo naye yuko hapo nyuma.
Sasa ule si mfanyakazi wa Crown.
Fanya kazi wapi baba? Tuongee mambo mengine mwanangu, tuongee mambo mengine. Hayo mambo tunayajua. Tunawajua afu hapa ni Kariakoo kwenye utawala wao. Watoto wao wenyewe ndio wanatupa siri zao.
Bana, juzi tulipiga story na mwanamfalme akasema kwamba wewe siku hizi huna la kuongea, umeishiwa kwa sababu kwanza Mmeletewa upinzani mkubwa, media ya msanii wake ni kubwa, inafanya vizuri, lakini vile vile akagusia engo ya kwamba ni kama Crown imekuja kupunguza kiburi cha Wasafi kwa sababu ya kwamba huko zamani walikuwa wamposti Harmonize. Tunaona sasa hivi Harmonize akifanya kazi au akifanya tukio lolote wanaposti, ni kwa sababu wanaona upinzani wa Crown kwamba Crown imekuja kwa ajili ya wasanii wote. Ipi inaweza kuwa majibu yako kwake? Yapi yanaweza kuwa majibu yako kwake mwanamfalme?
Sasa hapo mimi narudi kama vile kuna jina langu AK yangu nyingine kwamba sema Fati wa WCB. Mimi namipa tu hizi quiz kidogo sana. Mtu aondoke hapa aende pale Crown FM, si ndio? Akienda pale Crown FM aisikilize kutwa nzima, afu angalie nyimbo ngapi nyingi zimepigwa za pale Crown kama sio nyimbo za Wasafi. Always wanapiga nyimbo za Wasafi tu pale. Yaani kusikiliza asubuhi mpaka jioni, kabla ya nyimbo 50 zote, au kama nyimbo ni 100, 50 zote ni za Wasafi. Sasa hapo kuna cha kuongea mzee. Maana sasa hivi Mondi katoa
Si wana support mziki pande zote.
sasa ana support, lakini ana support kitu cha nani?
Chibu.
Of course, sasa si utabishanaje na mtu ambaye anapenda kitu chako? Ndio maana sisi sasa hivi hatuna cha kuongea sababu tushaona tushawashika kooni.
Okay. Hivi umeona harusi ya Hidi Santos na Mashalove?
Hawa familia
Harusi kweli ile au vipi?
siwezi nikaiongelea familia ya mama Kizimkazi.
Harusi lakini kweli?
Familia, mimi si nipo nao time.
Au kiki? Au kiki?
Familia, yote inaweza ikaonekana ugali mgumu kaka mjini hapa.
Basi mimi nikushukuru.
Pamoja kaka.
Asante.
Pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.